Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
I know you miss me and I miss you too. Ni pia naweza kusema happy birthday kwa wote ambao wameweza kuzaliwa kunako siku hii hapa ya leo. Mwenyezi Mungu endelee tu kuwapa maisha yaliyo marefu. Bana, hii hapa ni Public Media. Kwenye mic tena sio mwingine ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Niko hapa kuhakikisha kwamba nakuletea zile ambazo zimeweza kubreak internet kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Of course, siku chache zilizopita uliweza kusogezewa hapa hapa na mtu mzima Calvin Novat kuhusiana na mchongo mzima wa Ruby kubreak na Kusah, na kitu ambacho aliweza kukithibitisha kunako akaunti ya Instagram yake. Aliweza kuandika mambo yaliyo mengi sana akisema kwamba anahusishwa kwamba anatoka kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia mtu mzima Jux ama Juma Jux. Sasa kitu kama hicho kimeendelea tu kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Of course pia tumeweza kunasa sauti za mastaa mbalimbali wakiwa na interview tofauti tofauti kuhusiana na issue nzima hiyo hapo ya bidada Ruby. Bana, by the way, Ruby sio mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuweka mambo yake personal kunako mitandao ya kijamii. Of course issue hiyo hapo basi alipoiweka public, kila mtu aliweza kusema labda ni kweli Kusah anaweza kuwa amemfanyia kitu kibaya Ruby, kusema kwamba Ruby anaweza kawa kweli anapigwa na Kusah na vitu vingine kama hivyo, kwa kuwa aliweza kuandika kitu kama hicho hapo kunako akaunti yake ya Instagram. Aliandika kweli barua ndefu mpaka aliweza kuweka part 1 pamoja na part 2, kitu ambacho alielezea manyanyaso aliyokuwa anayapitia na baba watoto wake. Hapa anamzungumzia Kusah. Sasa ishu kama hiyo bana, aliulizwa mtu mzima ama bidada wa kuitwa GIGY Money ama Gift Stanford. Sasa GIGY Money ama Mama Maira ameweza kufunguka mambo kede kede kuhusiana na Ruby. Anasema kwamba Kusah ni mtu wake wa karibu, lakini alikuwa na mengi ya kuzungumzia kitu ambacho ameweza kukifanya Ruby. Hebu pata kumsikiliza kidogo mwanadada ama mwanamama Mama Maira aka Gigi Mapesa, Gigi Mapene, afu then mimi nitarejea hapa hapa ili niendelee kusign out.
Mimi ni rafiki wa dada wa Kusah, I can say. Kuna vitu ambavyo mimi navijua kuhusu Kusah ambavyo aniambii yeye, aniambii Ruby.
Instagram unaendana.
Muongo. Muongo, haonewi mwanamke paka anapigwa, ujue kuna sababu ulifanya. Mwanaume hawezi kuja tu alikotoka pu pu. Yo, watch yourself. What did you do? Bro alimtandika mwenzie kofi studio, wanaume 100 wako pale. Hiyo tarafu umemdhalaulisha, anakukojoza. Jamani. Kakuzalisha, kashamtia mwanaume ndani almost one week, unaenda kumposti wa nini sasa?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Kusah aliwekwa ndani wiki moja ndio akaja kumposti.
Ndio hivyo, mimi ndo nawaambia nyewe mjue. Kwanza Ruby hata kuwa anakusa ashukuru Mungu. Hana uzuri huo. Mbona kuna vitu Ruby anavifanya Kusah akiongea hapa anafungwa. Nyewe mjue kama ni mama mkwe. Ukinimind wewe hata ukinimind unipunguzie uniongezee na kuona kima.
Yap, huyu hapo ndo GIGY Money amemtolea povu kweli mwanadada Ruby, na ye haogopi, amesema kwamba Ruby hana anachomtishia chochote, na kama ulivyomsikia kwamba kumbe Kusah alishawahi kulazwa ndani, yani kuwekwa ndani, amekaa wiki nzima, na aliyemweka ndani ni bidada Ruby. Ni kwa maneno na kuthibitishwa na GIGY Money, sio mimi nimeongea, bali ameweza kuyaongea Mama Maira aka GIGY Money. Sasa ameongea mengi sana kuhusiana na huyo hapo, na amesema kwamba ana ukaribu na dada yake na Kusah. Kwa hivyo dada wa Kusah pamoja na Gift Stanford aka GIGY Money ni marafiki wa karibu, na amezungumzia issue nzima hiyo hapo kwa kuwa anamjua Kusah vizuri, kwa kuwa dada yake ni mtu wa karibu. Kwa hivyo vitu ambavyo vilivyokuwa vinaendelea vilivyoko chini ya kapeti ambavyo watu ambao wamekuwa hawajavielewa, basi ndo kama hivyo baadhi vimeweza kuwekwa public na bidada ama mwanamama GIGY Money, Gigi Mapesa ndo ameweza kufunguka hivyo na aogopi na amemtolea povu. Sasa leo kuna big interview ambayo inafanywa pale Wasafi TV, Ruby akiwa kwenye block 89. Sasa hii ndo mtu ambaye amekaribishwa. Sasa tunahisi pia anaweza akaulizwa na mchongo mzima huu hapo kuhusiana na GIGY Money kumtolea povu, kumchamba na vitu vingine kama hivyo, lakini pia sisi tutamtafuta GIGY Money pamoja naye mwenyewe bidada Ruby ili tuweze kubalance story imekaa vipi, afu tutajua ni nini tutakusogezea hapa hapa Public Media. Of course bana, sasa ulikuwa ukisikia somo nyingine ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Kama kawaida yangu basi.
Mimi nahakikisha endelea kuzienjoy na zile zote kali. Nikwambie tu cha muhimu wewe ni kuhakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Basi ukibonyeza utakuwa umetisha kinoma noma. Press mara moja then itakujia kengele na yenyewe press mara moja na utakuwa umeshajihakikishia mazingira ya kujoin na sisi. Mimi nikutakie tu wakati mwema, nikwambie tu till next time. Bye bye.